Ni hafla ya hamasisho dhidi ya athari za matumizi ya madawa ya kulevya miongoni mwa vijana. Spika wa kaunti ya Kirinyaga Muteti Muremi alisema lengo lao ni kuweka mikakati ya kukabiliana na madawa ya kulevya ambayo ni tishio kwa wanafunzi ambao wanatarajiwa kuwa viongozi wa siku zijazo.
Disaster that is threatening to wipe away the future generation. And I'm urging you, young people, don't associate with bad companies. You normally say if you associate with bad company, you get assimilated to that bad company. So work with the right people and know whatever you are living today is what is going to define the person you become.
Aliongeza kwamba pombe ni tishio kwa kizazi kijacho na watafanya juu chini kukabiliana na pombe miongoni mwa vijana.
Mambo ya pombe, mambo ya drug abuse, as a county assembly, we have purposed to make sure that we have legislation that will make selling, consumption and distribution of alcohol and substance abuse unfashionable.
Nao washauri kwa wanarika katika kaunti hiyo waliwahimiza vijana waweke bidii masomoni na kuwa watiifu ili kufanikiwa maishani.
As students, know what took you to school. Obedience, hard work is the only thing that will make you to succeed.
Student, what I can only beg from you, musome, tiani bidii kwa masomo. Do anything that happen in life is out of education.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.